Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza mafundisho yanayohusu Pasaka. Tuliona wazi ya kwamba Pasaka ilianzia katika nchi ya Misri wakati Mungu alipokusudia kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa. Mara nyingi alinena na Musa, na mara nyingi mapigo yalipitikana katika ile nchi ya Misri, ili Farao aweze kukubali kutoa ruhusa. Lakini jana tuliongea kidogo kuhusu lile pigo la kumi. Pigo la kumi lilikuwa kubwa sana, ambalo lilifanya nchi yote ya Misri itikisike, na viongozi wote wa Misri pamoja na Farao wakubali kwamba sasa ni vema tuache Waisraeli waende zao. Maana pigo lile lilihusu Wamisri wote ambao wazaliwa wa kwanza walikufa. Na hicho kilikuwa kilio kikubwa sana katika nchi ya Misri. Ndipo Farao akasema, sasa ninawakubali mwende pamoja na wazee wenu na watoto wenu na mifugo yenu, mwende nayo. Wakatoka katika nchi ile ya Misri. Walipotoka, Bwana akawaambia, na hii itakuwa kumbukumbu kwenu kwamba wakati huu ndipo mlipofunguliwa kutoka katika nchi ya Misri. Mjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Shukuru Baba kwa kuwa uko hapa pamoja na kanisa lako. Jioni ya leo Nyihogo, tuko mbele ya uso wako. Tunataka kukujua wewe zaidi na zaidi. Mara nyingi tunaweza tukajua mambo mengi ya dunia hii, lakini yanapita. Tujalie kukujua wewe Yesu Kristo na upendo wako wa pekee ambao ulikufanya kuja duniani kuja kuwakomboa wanadamu. Mafunuo apate kusema ndani yangu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae. Ndugu zangu, najua wazi ya kwamba tuko hapa tunaendelea na mikutano ya kumbukumbu ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Yohana tunasoma ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata mkamtoa mwana wake wa pekee, ila kila mwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma Yesu duniani ili ahukumu ulimwengu, bali alimtuma duniani ili wanadamu ambao tulikuwa tumepotea tuweze kuokolewa kwa kifo chake cha pale msalabani. Jana nilizungumza nikasema hivi, Pasaka hata Yesu Kristo alipoingia duniani alitunza sana Pasaka. Tuanze na kitabu kile cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo, tuanze na ile sura ya 26, 17 mpaka 25. Mmoja wetu asimame asome mistari hiyo.
Amen. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu. Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu Aenda zake kama ilivyoandikwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema.
Asante sana. Aliowachagua na kuwaita mitume, akawaambia hivi: wakati ule wanafunzi wamemwendea wakamuuliza, Bwana, ni wapi unakotaka tukuandalie uile Pasaka? Yesu akawaambia hivi, nendeni mjini, tafika katika nyumba fulani, mwambieni mwenye nyumba kwamba Bwana anasema majira yake ni karibu, anataka kuila Pasaka pamoja naye. Biblia inatuambia wale wanafunzi wakaenda wakafanya kama vile Yesu alivyowaagiza. Na wakati huo Biblia inatuambia ya kwamba ukafika wakati ambapo Yesu akatwaa mkate akawaambia ya kwamba, amini amini ninawaambia ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Katika kundi lenu la watu 12, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakaanza kuhuzunika, wakaanza kufika mbele ya Yesu mmoja mmoja. Kila mmoja alifika pale akasema, ni mimi Bwana. Yesu hakuwa na neno la kusema. Baada ya hapo, Biblia inatuambia ya kwamba, maana Yesu alisema ya kwamba aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe, huyo ndiye atakayenisaliti. Yuda akafika akasema, ni mimi Bwana. Yesu akamwambia, wewe umesema. Ni wakati ule Yuda alikuwa amekwenda tayari kwa wakuu wa makuhani na waandishi, akawaambia ya kwamba mtanipa kitu gani nami nitapata kuwajulisha huyo Yesu mnayemtafuta. Maana inaonekana mara nyingi Yesu alitembea na watu wengi, ilikuwa vigumu kabisa kufahamu huyu ndiye Yesu. Wale wakuu wa makuhani wakamwambia, sisi tutakupa fedha. Yuda akasema, safi, kama ndivyo sawa kabisa. Inaandikwa ya kwamba Katika hela yetu sawasawa na shilingi 90. Yuda akapokea. Na kwa kuwa Yuda amepokea ile fedha, sasa anaanza kutafuta nafasi ambapo Yesu atakuwepo ili aweze kuwaonyesha kwamba huyu ni Yesu. Na amewaambia ya kwamba ninyi mtaniangalia tu mimi, mtakayeona ninambusu huyo tambueni ndiye Yesu. Wakati ule Yesu alijua sana katika ile bustani ya Getsemane, mahali Yesu amekuwa akienda mara nyingi kuomba pamoja na wanafunzi wake. Twende tusome pale pale mstari wa 14 tufike mpaka 16.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 kwa fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Inaandikwa ya kwamba tokea wakati ule amepokea ile fedha, vipande 30 vya fedha amepokea kutoka kwa wakuu wa makuhani. Biblia inatuambia ya kwamba kuanzia pale akawa anatafuta nafasi, akawa anatafuta nafasi gani ambayo itakuwa nzuri hawa wakuu wa makuhani niweze kuwaonyesha yule ambaye wamemlipia gharama ya shilingi 30. Yuda akaanza kuitafuta ile nafasi. Yuda akaanza kuitafuta ile nafasi, lakini Biblia inatuambia ya kwamba, soma 17 hapo.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapotukuandalie uile Pasaka?
Endelea.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana?
Sasa Yesu ameketi katika ile Pasaka ambayo wanafunzi Inatuambia ya kwamba nao walipoanza kula ndipo Yesu alitambua nani atakayemsaliti. Ni nani atakayemsaliti? Mara nyingi Yuda alifikiria kwamba hataweza kunitambua, nitaifanya ile kazi kama vile ilivyokusudiwa, lakini hawezi kunitambua kwamba ni mimi nimemsaliti. Ndipo neno la Bwana linatuambia hivi, mstari ule wa 26, twende tusome.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu."
Asante, asante sana. Yesu anamega mkate, anawaambia chukueni mle, huu ndio mwili wangu. Neno hili halikuwa rahisi wanafunzi kuelewa Yesu ana maana gani. Ndipo tunasoma ya kwamba akachukua na kikombe akatwaa, akasema hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Na Yesu akasema ya kwamba sitakunywa tena pamoja nanyi ya mambo kama haya ya mzabibu, lakini anasema ya kwamba siku moja nitakunywa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu aliye mbinguni. Na hapo kanisa tunasema Bwana asifiwe. Aliwaagiza akisema ya kwamba fanyeni hivi kila mara, kila mnywapo, kwa kumbukumbu ya mauti yangu, kila mara mfanye hivyo. Haleluya, haleluya. Wapentekoste tunaanza kulegea legea sasa hivi. Zamani tulikuwa kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ushirika mtakatifu, kama yapo makanisa ni machache, lakini mengi inapita miezi miwili, miezi mitatu, hakuna ushirika mtakatifu. Mungu atusaidie, Bwana atusaidie. Alisema ya kwamba siku moja anatarajia kuinywa mpya huko mbinguni. Mungu atusaidie. Tunahitaji kutembea katika mapenzi ya Bwana, na siku moja tutaingia huko mbinguni na tutakula pamoja na Bwana. Haleluya!
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, "Wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya."
Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako watutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Ye. Sisi kwetu tunasema ati jambo garagumye gusanga gawa. Petro amejaribu jaribu kujipenyeza mle ndani. Kakijakazi kamoja kanasema huyu alikuwa pamoja na Yesu. Petro akaona yeye, hebu nitoke. Mwanamke mwingine akamwambia huyu bwana hata usemi wake anadhihirika kwamba huyu alikuwa pamoja na Yesu. Hapa Tanzania Kiswahili chetu sisi Wanyamwezi na cha Wachaga kule, akianza kuzungumza, hata kama anazungumza Kiswahili utatambua huyu Mchaga huyu. Mnyamwezi naye akianza kuzungumza, hata anazungumza Kiswahili utasema huyu Mnyamwezi wa Kisukuma huyu, Kiswahili chake cha Kisukuma Sukuma. Petro walimtambua kwa jinsi hiyo, na baada ya kumtambua kwa jinsi hiyo, sasa Petro alipotoka nje, oh, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu. Biblia inaandikwa ya kwamba akamkana Yesu mara tatu. Simjui mtu huyu. Bado tena wengine wanasaka, mimi simjui mtu huyu. Wakatokea na mwingine, hata haya unayosema mimi siyajui. Ndipo lile neno lililonenwa na Yesu wa Nazareti likakamilika, kajogoo kakawika kekereke. He, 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 he. He, he. Petro sasa nakumbuka Yesu aliniambia ya kwamba kabla ya mambo hayo utanikataa mara tatu, na sasa jogoo amewika. Baada ya kumkataa Yesu mara tatu na jogoo amewika, sasa mambo yamekuwa mabaya. Biblia inatuambia ya kwamba Petro akatoka akaanza kulia machozi. Mwanaume analia, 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 oh, nimemkana Bwana wangu, oh, nimemkana Bwana wangu. Akalia machozi. Mungu akusaidie unapoingia katika matatizo, unapoingia katika dhoruba ya misukosuko. Wakati mwingine tunamkana Yesu, tunaikana imani.
Lakini Bwana atusaidie. Tunahitaji kufahamu Yesu ni nani. Siku ya kufufuka nitakusomea salamu special ambayo ilikuwa lazima sasa Yesu aitoe imwendee Petro. Biblia inasema hivi: wakati alipofufuka Yesu anawaambia ya kwamba enendeni Galilaya, huko nitakutana nanyi, kamwambieni na Petro. Unaona hapo? Kwa nini Yesu anasema kamwambieni na Petro? Maana alijua wazi ya kwamba Petro alimkana mara tatu, hata kuwa na ujasiri wa kwenda Galilaya. Lakini Yesu akakumbuka mambo hayo, akasema ya kwamba mnapokwenda kuambia na wengine kwamba ninakutana nao Galilaya, na Petro awe miongoni mwa kupewa salamu hiyo. Haleluya! Petro akasikia salamu ile. Oh, Petro anaondoka, anasema Bwana amenikumbuka na mimi nitakwenda na mimi Galilaya, maana nimekumbukwa na Bwana, lazima niende Galilaya. Haleluya! Haleluya! Pasaka hii ya 2019 unakumbukwa na Yesu. Umekuwa unawaza mambo mengi, oh, mimi hivi, mimi hivi, lakini ninataka kukuthibitishia ya kwamba Pasaka hii Yesu anasema nitakutana na wewe Nyihogo, nitakutana na wewe Nyihogo. Kamwambieni hata kama ameniasi miaka miwili iliyopita, amekuwa nje ya mimi, lakini mwambieni Yohana, mwambieni Magdalena, mwambieni Lucia ya kwamba Pasaka hii nataka kukutana na wewe.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.